Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kwa mara ya kwanza ameweza kufichua siri ambayo imeweza kuwashtua Wakenya. Kulingana na Kimani Ichung'wah ambaye amezungumza akiwa kule maeneo ya Tharaka Nithi, ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto ataweza kupigiwa kura tena ifikapo mwaka 2027. Kulingana na Kimani Ichung'wah, anasema kwamba Ruto ataweza kuongoza miaka 10, kisha baadaye mwaka wa 2032 ataweza kumwachia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Msikilizaji na mtazamaji, sijui kama unakubaliana na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye anasema kwamba bado wakazi wa eneo la Mlima Kenya wataweza kumuunga mkono Rais William Ruto ifikiapo 2027 na baadaye Rais William Ruto ataweza kumwachia yule ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Kindiki aliweka wazi kwamba watu wamekuwa wakimuita kwamba yeye ni mtu wa yesa, lakini sasa ameweka wazi kwamba kama Kibaki alisema yesa na akaweza kuteuliwa kama rais, kama Ruto pia aliweza kusema yesa kwa yule ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na akaweza kuteuliwa kama rais, basi pia yeye akisema yesa ataweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiweka wazi mambo haya.
Mheshimiwa Rais, mimi hapa niko nyumbani sababu mimi ni marafiki wa hii watu wa Tharaka. Tumetembea nao miaka mingi na vile rais amesema, mnakumbuka mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano 2022, si tulikuwa hapa Kathwana? Na nakumbuka hivyo Mheshimiwa Rais umesema hawa wangwana wa Tharaka Nithi wakilia machozi juu ya Kithure Kindiki, si ni kweli? Lakini leo hakuna machozi, sababu huyu muungwana Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Kenya wa leo, sababu ya kuwa muungwana mvumilivu, muungwana mwenye heshima na mtu wa kufanya kazi na watu wote na kuunganisha watu wote, si ni kweli? Nyinyi mnaona tukiendelea pale 2027 tupee William Ruto term ya pili, akimaliza nani ataendelea kutoka hapo? Ati nani ataendelea? Nani ataendelea? Mumesema 2027 William Ruto amalize yake 10. Ni kazi bila breaks. Ni 10 bila breaks. Tukimaliza hiyo twende kwa Kithure. Kithure. Githe ithuĩ tũtitũraga mũtũheaga kura kũrĩa West. Agĩkũyũ githĩ mũtitũire andũ a Meru na Tharaka Nithi mũtũheaga kura. Uhuru Kenyatta si alifanya yake 10. Mwai wa Kibaki yake igana. Jomo Kenyatta yake 10 na igana. Kaithuĩ tũngĩcokia guoko mwena ũyũ tũngĩthũa. No twĩthũe? Nĩ mwauga tũgacokia guoko mũnene arĩkia wĩra. 2027 tũnengere mũnene. Arĩkia tũnengere Kithure. Thengio Mwathani amũrathime.